Asante, asante Alpha. Nimepata nafasi ya kusikiliza hotuba kadhaa siku ya leo hawa waliotoa, lakini nimesikiliza hotuba ya nadhani ni mwenyekiti wa mkoa wa Dar es Salaam kama sikosei. Nimesikiliza hotuba ya Golugwa na Lema pale Arusha wakiwa na naibu katibu mkuu ambaye alimejaribu kutoa picha ya wagombea kwa nchi nzima. Nasema ni picha kwa sababu amegusia maeneo mengi, lakini ameonyesha yeye kama katibu mkuu, kama naibu katibu mkuu ameonyesha picha ya hali halisi kwa nchi nzima. Kwa jinsi nilivyoona, nadhani kwa upande mmoja hicho ndicho kwa muda mrefu tulikuwa tumekosa. Hatukuwa na taarifa kama hizo kwa sababu wameingia kwa ndani kutupa takwimu ya ngazi zote zinazohusika na uchaguzi huu, na tumepata picha kamili, na nadhani ndio maana baada ya hotuba ya Lissu jana wamestuka wote, wametoka hadharani. Naibu katibu mkuu, katibu mkuu wa chama ametoka hadharani na Mchengerwa mara tu baada ya hapo wametoka hadharani wote na waziri mwenye dhamana. Naomba nirudie ili Watanzania waendelee kuzoea. Kama mmemsikia hata yeye katibu mkuu alikuwa anatumia neno waziri mwenye dhamana, kwa maana ya kwamba waziri mwenye dhamana kimsingi sio Mchengerwa. Waziri mwenye dhamana na wizara ya TAMISEMI inayohusika na uchaguzi huu kisheria ni Samia Suluhu mwenyewe. Sasa kwa kuwa wamelikoroga, tumeona walivyokuwa wanatafuta njia mbalimbali, na leo wametoka na waraka huo ambao nadhani sasa wote wameshausoma, unaoelekeza jinsi watu waliokuwa wamekatwa warejeshwe na kadhalika. Mimi nadhani kuna mambo kadhaa ya kujifunza hapa. La kwanza ni kwamba taifa kama taifa limetumbukizwa kwenye tatizo kubwa sana. Taifa kama taifa tumetumbukizwa kwenye tatizo kubwa kwa sababu huu ni uchaguzi unaogusa taifa zima, tofauti hata na uchaguzi mkuu. Uchaguzi mkuu wa rais, wa bunge, madiwani, uko mbali kidogo na maisha ya kawaida ya kila siku ya wananchi, lakini uchaguzi wa serikali za mitaa kwa maana ya mwenyekiti wa mtaa, mwenyekiti wa kijiji, mwenyekiti wa kitongoji na wajumbe wao na serikali yao, huu ni uchaguzi ambao unamgusa kila mwananchi katika mazingira yake na katika maisha yake ya kila siku. Mtu anataka kwenda kuuza kuku wake, mara nyingi wanaotoza kodi ni hao au ndio wanaoandika hata barua ile ya kuidhinisha kumtambulisha kule ili asikamatwe ovyo. Yaani ni yale mambo madogo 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 kabisa ya kila siku yanafanywa na kinachoitwa serikali za mitaa. Kwa hiyo uchaguzi huu unamgusa kila Mtanzania na kila Mtanzania leo anajua jinsi serikali ya CCM ilivyoingia kwenye matope. Kwenye zile zingine chaguzi za diwani, chaguzi za ubunge, chaguzi za rais, watu hata wasipoenda hawafeel sana, hawakutani sana na rais kila siku katika maisha yao, hawakutani na mbunge kila siku katika maisha yao. Wasipoenda, akishapigiwa kura, akipotea huko kwa miaka 2, anarudi mwaka wa mwisho. Wananchi hawana shida sana na huyo, lakini hawa wanaohusika na uchaguzi huu Ni watu ambao mwananchi wa kawaida, hata yule mama ambaye hana chochote lakini anapeleka kuni kwenye soko auze hizo kuni apate chochote, anaguswa kwa sababu lazima mtendaji atahusika kwa namna fulani. Yule mama anapobeba kuni zake mgongoni, anaenda sokoni, anakutana na zile tozo za vijijini, huyu mama anakutana naye. Kwa hiyo uchaguzi huu unawagusa Watanzania wengi na jinsi ambavyo CCM ilivyofanya mauaji makubwa kwa kukata watu wengi sana, kama ambavyo Kigaila mmemsikia leo akitaja, yani ni idadi kubwa sana hata kufikiria kwamba hao watu wote watakatwa, alafu wa CCM hawaguswi, wanateuliwa wa CCM, lakini ukitazama fomu zenyewe majibu ni karibu yale yale yanafanana, kwa sababu Watanzania ni wale wale, elimu ya Watanzania ni ile ile. Yule wa CCM anaijaza fomu na yule wa Chadema anaijaza, hawana tofauti kubwa sana. Kwa hiyo cha kwanza kabisa ni kwamba kwa mara ya kwanza dhambi za CCM au kwa lugha nyepesi, leo CCM wamekamatwa kama ni kwenye ugoni, leo ndio wamekamatwa ugoni. Naomba radhi kutumia lugha kidogo mbaya, kwa sababu sasa watu wote, hata wale ambao huko nyuma walikuwa hawajui, wale ambao huko nyuma hawaamini kwamba CCM ina maovu, CCM imevuruga siasa zetu, CCM imechafua hali ya hewa hii, sasa inajulikana kwa Watanzania karibu wote. Kwa hiyo nadhani hili ni la kwanza ambalo lazima tulijifunze, tulione, na ndio maana wametoka kwa ghafla kama wale wanyama wanaoishi kwenye mashimo wakisikia labda maji ya moto yanamwagwa au petroli, mafuta ya taa yanamwaga shimoni, basi wote wanatoka, hawajui waelekee wapi, hawajui wafanye nini, wamepanic. Mimi nadhani ndio hali ya kwanza ambayo nimeiona tangu jana na leo. Lakini baada ya kusema hilo, niseme kwamba katika ujumla wake nini kinaweza kufanyika? Kama nimeelewa vizuri, wameongeza siku za watu hayo mapingamizi kumalizwa. Sina hakika kama maelekezo yaliyotolewa yanafika kwa uzito ule ule kwa wale wote ambao wanaenda kushughulikia haya mapingamizi. Kwa maneno mengine, hatua iliyoko ambayo tumefikia sasa ni kwa madasi wale makatibu tawala kushughulikia hizi pingamizi, kwa sababu ndio hatua ambayo wapo sasa. Umati unaoenda kushughulikiwa ni mkubwa sana, watu ni wengi kweli kweli waliokatwa, na mara nyingi wengi wao bila sababu za msingi. Hoja ambazo zimetumika ni dhaifu sana, lakini lazima kupitia kila karatasi kuchambua kila pingamizi, au basi waweze kutumia njia tu ya kuyatakatisha kwa ujumla bila kuingia kwenye undani, ndio wataweza kumaliza wingi wa makaratasi hayo. Kama watafanya hivyo, basi watu nadhani watafurahi kwa sababu watarudishwa. Chama kilichokuwa kimeumizwa au vyama vilivyokuwa vimeumizwa zaidi ni Chadema, basi vyama hivyo nafikiri vitafurahi. Lakini kikubwa zaidi ni kwamba wananchi walioumizwa kwa hasira, hasa wakizingatia kwamba wamefanyiwa uhujumu ambao hauna maelezo ya kisayansi, hauna maelezo wala sababu ya kueleweka. Wao kwanza wataanza kujitambulisha sasa na Chadema zaidi, watakuwa imara zaidi. Hata wakipelekewa rushwa si ajabu watakataa sasa, kwa sababu natambua hatua iliyobaki kwao ni kwenda kuwanunua ili na wao wenyewe sasa individually wajiondoe. Lakini kwa kuwa wameshaonekana, lakini kwa kuwa pia hasira ya wananchi nje ni kubwa, watu hata wakipelekewa rushwa watakataa hizo rushwa kwa hapa walikofikishwa. Mimi naanza kupata matumaini, nategemea na Na ni imani yangu kwamba Chadema hawatakaa chini kama Kigaila alivyotoa hotuba kali leo, Lema ametoa hotuba kali, naamini watu wataendelea kupata elimu, na mimi namshukuru Mungu kwamba wamefanya hili kosa kama ambavyo kwenye kanisa Katoliki kitendo cha Yuda Iskariot alichokifanya kumuuza Yesu tunaliita kosa lenye heri. Mimi nafikiri kwa upande mmoja tuitambue hiki walichokifanya kukata watu wengi sana kinyume na taratibu, bila mantiki yoyote. Hili tulione kama ni kosa lenye heri, kwa sababu litakuwa limepeleka hasira kwa umati mkubwa kwa wakati mmoja, kiasi kwamba watu wengi watapata hasira na kuichukia CCM, na hivyo watakuwa makini zaidi katika vitu watakavyokuwa wanafanya. Hivyo nafikiri vitafurahi, lakini kikubwa zaidi ni kwamba wananchi walioumizwa kwa hasira, hasa wakizingatia kwamba wamefanyiwa uhujumu ambao hauna maelezo ya kisayansi, hauna maelezo wala sababu ya kueleweka. Wao kwanza wataanza kujitambulisha sasa na Chadema zaidi, watakuwa imara zaidi. Hata wakipelekewa rushwa si ajabu watakataa sasa, kwa sababu natambua hatua iliyobaki kwao ni kwenda kuwanunua ili na wao wenyewe sasa individually wajiondoe. Lakini kwa kuwa wameshaonekana, lakini kwa kuwa pia hasira ya wananchi nje ni kubwa, watu hata wakipelekewa rushwa watakataa hizo rushwa kwa hapa walikofikishwa. Mimi naanza kupata matumaini, nategemea na ni imani yangu kwamba Chadema hawatakaa chini kama Kigaila alivyotoa hotuba kali leo, Lema ametoa hotuba kali, naamini watu wataendelea kupata elimu, na mimi namshukuru Mungu kwamba wamefanya hili kosa kama ambavyo kwenye kanisa Katoliki kitendo cha Yuda Iskariot alichokifanya kumuuza Yesu tunaliita kosa lenye heri. Mimi nafikiri kwa upande mmoja tuitambue hiki walichokifanya kukata watu wengi sana kinyume na taratibu, bila mantiki yoyote. Hili tulione kama ni kosa lenye heri, kwa sababu litakuwa limepeleka hasira kwa umati mkubwa kwa wakati mmoja, kiasi kwamba watu wengi watapata hasira na kuichukia CCM, na hivyo watakuwa makini zaidi katika vitu watakavyokuwa wanafanya. Sasa unapoambiwa ni watu zaidi ya 50,000, watu 50,000 ni watu wengi sana. Hili ni jeshi ambalo vinginevyo usingeweza kulipata, lakini neno litakalosambazwa na hili jeshi la watu 50,000 mimi nadhani litapenya mpaka chini na kuonyesha watu wengi zaidi wapate huu ujumbe wa jinsi serikali hii ilivyo serikali ovu, serikali isiyotupenda Watanzania, serikali isiyopenda maendeleo ya nchi. Ndio maana wanafanya hivi. Huko nyuma watu walikuwa wanasikia tu kwamba hata mikutano ya hadhara ile ya kila mwezi, kila miezi mitatu haisomwi, taarifa ya fedha na mapato ya serikali za vijiji na mitaa haisomwi, lakini sasa wataona kwa macho yao kwamba kumbe hii ni hizi serikali ziko muhimu kwao, lakini zimetelekezwa na serikali kuu au zinaelekezwa kusaidia Chama cha Mapinduzi kinyume na maendeleo yao, kinyume na kile ambacho serikali zinapaswa kufanya kwenye ngazi ile ya chini, yaani kuwahudumia wananchi. Mimi nadhani hii ni somo kubwa ambalo tumelipata na tunapaswa kulifurahia. Sasa kama unavyosema, ni kweli muda ni mfupi uliobaki, kazi iliyoko ni kubwa sana. Kurudisha imani ya wananchi unafanyaje? Kuna upande mmoja wa kwamba wale watu wetu watarudishwa, lakini kuna upande wa pili kwamba wale wenzao ambao hawajakatwa, wale wagombea wa upande wa CCM wa ngazi zote tulizotaja, hawa wote bado wanaishi na wananchi. Wananchi wanawafahamu ni watu wa namna gani. Naogopa kwamba hii hasira inaweza kugeuzwa kwa wale wananchi, na naomba isifikie hapo, kwa sababu tunaweza kushuhudia mambo ambayo hatukutarajia kuyashuhudia katika nchi yetu. Kwa hiyo hilo nadhani ni jambo ambalo linafuatana, jambo ambalo wamelisababisha bila kulifikiria. Hata walipotoa huu waraka, walipotoa hiyo kauli yao kinyume na sheria ya kusema tusamehe, na jana au leo asubuhi nilishaongea mahali pengine kwamba Mchengerwa anapata wapi kama ni kweli makosa yalifanyika, kama ni kweli makosa yalifanyika, kama ambavyo Nchimbi amesema, wale waliofanya makosa madogo madogo tuwarudishe, tuwasamehe. Kama kosa limefanyika ni kosa, maana yake ni makosa yaliyotengenezwa na sheria. Sasa kama ni makosa ya sheria, Samia na Mchengerwa wanapata wapi uhalali wa kuyarudisha haya makosa ambayo yako kwenye kanuni, alafu wao wanataka wale wanaoshughulikia hizo fomu wazirudishe fomu kwa sababu wanaita ni makosa madogo madogo. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba Samia si mtu ambaye anajali sheria hata kidogo. Samia hajali kanuni hata kidogo. Samia kama alivyojitangaza ni mtu ambaye anaongoza nchi kwa jinsi anavyoitaka kama mali yake. Kwa hiyo hicho ni kitu kikubwa ambacho tunaendelea kukijifunza. Tumekiona sisi wengine muda mrefu uliopita, lakini Watanzania wengi zaidi sasa wanaelewa tunapozungumza kwamba Samia anaendesha nchi kama kaduka kake nyumbani kwake, kama kabustani kake kamboga nyumbani kwake, lakini si kama taasisi ya nchi. Sasa rais wa namna hiyo ni hatari sana. Taifa hili tungeweza kuingia kwenye umwagaji damu kama sio hali ya Watanzania ambayo hawakimbilii kuchukua silaha. Kama watu wangechukua silaha saa hizi tungeanza kuona kwamba kuna watu wameshaanza kuumizana. Natambua kwamba kuna watu tayari wanaumia. Kuna katibu wa CCM mahali fulani naye ameshaumizwa. Sijui kama imetokana na hili, kama ni hili basi nadhani wana mahali pa kuanza kujifunza, lakini effect yake kwa muda mrefu ujao nadhani itabaki na Watanzania sasa watakapokuwa wanaelezwa na wapinzani ambayo huko nyuma walikuwa hawaamini, sasa ni rahisi kuyaamini kwa sababu wao wenyewe CCM wameyasababisha, na wananchi wameona kwa macho yao, wameyasikia kwa masikio yao. Na mimi nadhani kwa upande mmoja ni Mungu anatufungulia, ndio maana nilitaka kufananisha na ile kosa lenye heri. Ni kosa lenye heri, lina maumivu yake, lakini manufaa yake mimi nayaona ni makubwa sana sana kwa demokrasia ya nchi yetu, kwa sababu tumepeleka ujumbe kwa taifa zima kwa gharama ndogo sana. Tusilipuuze hili, mimi naiona kwa sura hiyo. Sasa ninachoangalia ni namna gani na wenzetu wa chama cha upinzani hasa hicho kilichoumizwa sana, wanaichukua hii fursa mpya kwa kiasi gani. Mimi ningetamani kwamba wasikae kimya, ningetamani sasa angalia ni namna gani na wenzetu wa chama cha upinzani hasa hicho kilichoumizwa sana, wanaichukua hii fursa mpya kwa kiasi gani. Mimi ningetamani kwamba wasikae kimya, ningetamani sasa waanze kuwa proactive zaidi katika kutumia huu udhaifu wa serikali, udhaifu wa Samia na waziri wake wa TAMISEMI kwa jinsi ulivyojitokeza kwa kupeleka taarifa sahihi kwa watu ili wananchi wapate upande wa pili wa taarifa, wapate taarifa sahihi kabisa, taarifa ambazo zinatakiwa kupeleka hasira kwa wananchi, kwa sababu kwa kitendo hiki tutambue ni mamilioni ya hela yanaenda kutumika kwa hizi siku zinazoongezeka. Kumbukeni kwamba katika zoezi hili kuna hela ya wananchi inaenda kuwalipa watu kwa kazi ambazo hazikuwa za lazima. Hii kazi ilipaswa kuwa imemalizika kwa mujibu wa ratiba, lakini sasa kuna watu wengi wameongezewa zaidi ya siku 3, na kwa taratibu za Tanzania inavyojua kila mtu atakuwa analipwa posho. Kama waliokuwa wanaandikisha majina ya wapiga kura wakati ule walikuwa wanalipwa, na kama wale watu wote ambao wataendelea kushughulikia haya mapingamizi, kwa maana ya wale watendaji wote watakaopaswa kutokea mbele ya kamati ya DAS, hawa wote watakuwa wanalipwa. Maana yake ni hela nyingi za wananchi ambazo zingefanya kazi zingine muhimu kwa taifa, sasa zinaenda kulipwa posho kwa sababu tu ya makosa ya Samia au kukosekana umakini kwa Samia na wenzake. Kwa mimi nadhani jambo ambalo lazima tulizingatie, kwa sababu taifa linaenda kuingia hasara bila sababu kwa ajili ya kiburi cha rais na waziri wake ambaye ni mkwe wake, na kiburi hicho inaenda kuondoa hela kwenye matumizi muhimu ya taifa letu ambayo yangepelekwa labda kwenye maji, labda yangeenda kusaidia hospitalini, labda kazi nyingine muhimu kwa ajili ya maisha ya Watanzania, watu wazima, watoto na hata watoto wachanga kama hawa ambao huwa wanahitaji huduma hospitalini. Lakini tuliondoa mpaka ile bima ya watoto, na watu wengi leo watoto wao wanateseka kwa sababu ukienda hospitali unaishia kupewa paracetamol tu. Kwa mimi nadhani kuna mambo mengi sana Alfa ya kutazama katika hiki, lakini tukitazama sisi zaidi kama upande ambao unatija kama tutautumia vizuri, mimi ndicho ninachokiona. Lakini la mwisho labda ni dhana pana zaidi ambayo kelele hizi sasa, kelele huwa huwezi kujifungia ndani ya kuta nne, kelele huwezi kujifungia kwenye gunia, kelele daima zinakwenda nje ya mipaka ya nchi. Kwa hiyo ndani ya nchi watu wamepata elimu, kimataifa watu wameshaona Tanzania ni nchi ya namna gani. Watu ambao walikuwa na imani na Samia sasa watakuwa wameanza kuona kumbe kile walichodhani kwa Samia ndicho, kumbe sicho. Kwa mimi nadhani haya yote ni manufaa tunapopigania misingi ya demokrasia katika nchi yetu. Tumepata fursa ambayo inapeleka ujumbe kote haraka, na wale walioko ndani ya nchi wa kimataifa, taasisi za Umoja wa Mataifa na kadhalika, wa haki za binadamu, wote wameshuhudia kilichotokea sasa kwa lugha sahihi na kelele nzito kwa daraja ambalo ni sahihi. Hawa watu sasa wanaona kwamba ala, kumbe tulichokuwa tunasikia mpaka na wao wenyewe wamechukua hatua. Nadhani wote ni mashahidi kwamba haya ni mambo ya manufaa kama tutatumia vizuri, kama tutasimama imara hapa tulipo, na kama tutaendelea kushikilia mstari wetu mpaka pale watu wetu wote watakaporejeshwa, na hatua zinazofuata sasa zitaangaliwa kwa darubini kali zaidi na vyama na watu wengine wa dunia watakuwa makini kwa kila hatua kuangalia, je, hii demokrasia tunayozungumzia ni demokrasia ya kweli au vipi? Na wananchi wale ambao walikuwa hawajaamua kusimama upande wa kutetea haki, nadhani wataongezeka zaidi upande wa haki kuliko ambavyo huko nyuma watu walikuwa wanaogopa kujitokeza. Watu 53,000 ni wengi sana. Kama hawa watu 53,000 hata wakipunguzwa wakabaki 40,000 na kitu, hawa watu 43,000 wakisimama imara, ujumbe unaopelekwa huwezi kulinganisha na mkutano wowote wa hadhara utakaofanywa na kiongozi wa chama, kwa sababu hii taarifa inakwenda kwa kasi, inapeleka hasira. Hata wale ambao walikuwa wajui siasa watatambua ubaya uliofanywa na serikali ya Chama cha Mapinduzi. Labda kwa ujumla, Alfa, mimi nimalizie hapo kwamba ni kweli hapa tulipo ni pagumu, kazi iliyobaki ni kubwa sana. Kama chama chetu ambacho kinasimamia upande wa wananchi katika kuwalinda hao ambao wameonewa, kama kitatimiza wajibu wake.